Kang'ata alisema atawania kiti cha ugavana kwa tiketi ya chama cha UDA alipokuwa anaeleza kutoridhishwa kwake na hali ya hospitali nyingi za kaunti hiyo baada ya kuwa na mikutano mingi na wenyeji. Katika hafla ya kukutana na wanaopania kuwania viti mbalimbali kwa tiketi ya chama hicho huko, amesema kwa sasa kaunti hiyo ina hospitali moja tu ya ngazi ya level 5 na kwa uongozi wake watapata nyingine ya ngazi hiyo.
I've been doing medical camps using my own resources. We want to do away with that phenomenon so that we now use county funds to support good healthcare system. And we shall also propose to build a new level 5 hospital to alleviate congestion at Murang'a County Referral Hospital in Murang'a Town and also Murang'a.
Baadaye akasema sio tu afya bali hata na sekta zingine ikiwemo kilimo, miundo msingi zaidi ya zingine.
We strongly believe that for equitable development of Murang'a County, we need to establish Ward Development Fund. We shall set aside some funds to cushion farmers' fluctuations of their agricultural products. We shall commence with the milk and also mangoes to take into account the lower belt of Murang'a County.
Hatimaye katika kaunti jirani ya Kirinyaga, mwaniaji wa kiti cha ugavana Purity Ngirici amedhihirisha uwezekano wake wa kuwania wadhifa huo kwa kuwa mgombea huru.
2022 nitakuwa nikisimama katika ugavana wa kaunti ya Kirinyaga, nitajitotosa pale, na pia ningependa niseme wale ambao wanaingia vyama tofauti, ningependa kuwaambia habari kamili kwamba watu wa Kirinyaga County watachagua mtu, hawatachagua vyama.
Ngirici ambaye amekuwa mwandani wa naibu wa rais amesakamwa na ujio wa gavana Anne Waiguru katika chama cha UDA ambacho Ngirici alikuwa anapania kukitumia.